Kwamba hizi fedha tunazozipokea tufanye kitu ambacho kweli kinatunyanyua kutoka kuwa kaya masikini na kufika kuwa kaya ambayo ina haueni, sio ya maisha. Hivyo ndivyo tutakuwa tumetimiza lengo la mradi. Hivyo ndivyo tutakuwa tumetimiza azma ya Rais na mapenzi yake kwetu ya kuongeza mradi huu kwa awamu ya pili. Sasa mimi leo sio mzungumzaji, nimesimama kusema kidogo tu, lakini nilikuwa nataka niwaombe akina mama hapa, wao ndo waseme ushuhuda.
Nilikuwa mimi mawingu yakianza nasema Mtume, talala wapi? Watoto bibi, sogeza kiungo. Naambia lete mti huko. Twachokoa twasogeza. TASAF ilivyoanza tu. Mungu wewe, Mwenyezi Mungu tujalie. Tukaitwa kwa ofisini, leo kuna hela, tukakimbia. Kufika naziona matauze ni madawa. Nasema duka la bati ni wapi huko? Naambiwa kibanda. Twende mjukuu wangu. Kufika nkanunua bati zangu hizi tatu, nikaingiza ndani. Haya, na kabiashara kangu kabajia. Twapiga. Naambia hizi tusile tule za bajia. Kachukue kalamu na kibanda na nguo shule vi. Nendeni Jumapili huko Maramba mkanunue huko. Hivyo hivyo watoto wanasoma wanasoma. Mpaka nkatimiza bati 40 mtoto.
Hongera sana, makofi jamani.
40 sikudaiwa. Nikifika dukani nikopesheni jamani unga ngano. Kapike bajia nchanganye changanye napewa. Napeleka hivi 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 mpaka nkaboresha nyumba yangu watoto. Hivi sasa mvua ikinyesha nasikia waya waya waya, sivujiwi. Sivujiwi. TASAF oye!
Oye!
TASAF imento tena jamani, msinikate mwenzenu sina muda.
Mimi nina mbuzi 14. Nilikuwa ninaweka kila miezi mitatu, nikipata zile hela ninawekeza. Na ngojelea tena, nikipata tena miezi mitatu nanunua kimbuzi kimoja. Nakaa nikipata tena miezi mitatu nanunua, na ngojea. Nikipata tena hela naweka mpaka zimetimia, nanunua kimbuzi cha pili. Nikanunua mbuzi zangu mbili, nikakaa nikapata tena mbuzi tatu. Hivyo hivyo mpaka sasa hivi nashukuru zimezaliwa 14. Nashukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie nyote watu wa TASAF. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie umri, awazidishie baraka. Nashukuru wanangu. Watoto nao wanaosoma na wawekea zao, na mpata shilingi 2 na wawekea zile zangu mwenyewe nilizoweka za akiba ziko vile vile, na zao za watoto wakifunga shule kama hivi wakifungua, nashukuru nawapa
Kwa maisha yalivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti.
mbali mbali. Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie nyote wanangu.
Inaingia hii TASAF ilinikuta na mbuzi wangu 6, lakini baada ya mbuzi 6 wakaendelea mpaka mbuzi wakafikia 12.
Kwa umeenda mara mbili awali.
Wakafikia 12.
Labda ni kama nilivyomuuliza mamangu hapa, wewe ukipokea zile huwa unajibana vipi?
Ndiyo mimi nikishapokea naigawanya ile hela, nyingine naweka hivi kwamba iende shule kwa watoto, nyingine naipeleka kwenye kikundi chetu cha kina mama cha kikoba. Nilikuwa sina uwezo wa kumiliki labda 300,000, 200,000 kwa wakati, lakini ninapowekeza hela yangu kwenye kikoba mpaka mwisho wa mwaka nachukua 300,000, 400,000 kasoro, kwa sababu naweza nikawekeza kwa wiki, unawekeza kwa kila wiki, una uwezo wa kupeleka 11,000, kama huna uwezo wa kupeleka 5,000. Sasa mpaka mwaka ukiisha nina laki zangu 4.5 au 3.5. Basi nikishazipata zile hela basi ndo nazipangia mwenyewe, nazigawanya kwa mambo yangu.
Maisha yanakwenda vizuri. Nashukuru sana.
Katika hela sasa nikawekeza, Mwenyezi Mungu akajalia na mazao shamba ninayouza, nikajenga nyumba ambayo ni ya bati.
Nyumba ya bati safi.
Ndio haijafikia uwezo wa kuwa safi, lakini kidogo ya umeme, jenga choo. Hivi sasa ninapigania nitie.
Kwa dirisha likija hapa mambo yanakwenda. TASAF wamefanya kazi nzuri, lakini ni wajibu wetu sasa kuwasukuma nao wananchi Waweze kunyanyuka kutoka kwenye kaya maskini na kuweza kuwa kama mama huyu mnavyoona. Mama huyu alikuwa anakaa nyumba ya makuti, leo hii ana nyumba ya bati. Ndiyo lengo la mradi wa TASAF. Sasa hii awamu ya pili hii ambayo Mheshimiwa Rais aliizindua, inatakiwa twende huko sasa kuhakikisha kaya nyingi kama si zote zinakuwa mfano kama mama huyu, kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye nyumba za kawaida na kwenda kuwa kwenye nyumba bora, wanapata kufuga, wanapata kulima, ili baadaye wao wenyewe waweze kusema tunashukuru serikali kwa kutuweka kwenye mpango huu, lakini sasa sisi tumetoka kwenye kaya maskini, tuwaachie na wenzetu waingie.
Na mkakati wa kupambana na umasikini.